Tumeona kwamba ni umuhimu sisi kama benki kuhusika kwenye mashindano kama haya kwa ajili ya vijana, kwa sababu kwanza benki ya CRDB inamwangalia vijana kwa jicho la tofauti sana, kwamba tunatakiwa kumweka sawa huyu kijana kuanzia pale anapozaliwa mpaka anapoendelea kukua, kumshika mkono kwenye sekta mbalimbali ikiwepo wanavyuo na hasa hasa kwenye michezo, kwa sababu michezo ni afya na afya inasaidia mtu kuweza kupambanua mambo mbalimbali.
Niendelee kuwakumbusha kuwa bodi ya mikopo Zanzibar inawatangazia wananchi ama wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vyuo vya kati kushirika banda la maonyesho ya elimu ya juu yatakayoanza tarehe 14 mpaka tarehe 20 katika viwanja vya Mnazi Mmoja Zanzibar. Huduma zinazotolewa ni elimu kwa mkopo, namna ya kuchagua kozi na vipaumbele, uombaji wa mkopo, uhakiki wa vyeti, elimu ya ulipaji wa mikopo, lipa mkopo na wengine wasome.
Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kuweza kuibeba haya mashindano ni kitu kikubwa sana, kwa sababu anaonyesha kwamba vijana wanaweza kujitambua na wao wanaweza kujisimamia, na hii ni fursa kwa sababu kwenye akili zao mentally wanaweza kuwa wako sawa, lakini pia ile interaction ya vyuo mbalimbali inajenga uhusiano na ukaribu kwa wao kuweza kusaidiana.
Niendelee pia kutambua uwepo wa viongozi na watu mashuhuri mbalimbali ambao wamefika hapa, akiwemo kocha wa timu ya taifa ya vijana Zanzibar Mohamed Salah Richard, pia naye yuko hapa anashuhudia mtanange huu wa fainali ya Dr.
Ukiangalia hapa tulipo tuna wanafunzi wengi sana wametoka kwenye mitihani yao wamekuja kwa ajili ya kushangilia, lakini hii ni refreshment ambayo vijana wa Tanzania wanakutana, wanakaa, wana analyze vitu mbalimbali na wanakuja na ubunifu wa namna hii.
Mwinyi Zahilfe Cup.
Kwa hiyo hiki ni kitu kimojawapo ambacho kitaleta tija katika nchi yetu, kwamba ukiachana na mashindano ya Simba na Yanga, je, kuna mashindano ya intercolleges? Je, haya pia yanaweza kaleta fursa kubwa hapa nchini na nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kama benki tumeona ni umuhimu kuweza kuwasaidia vijana hasa hasa wa vyuo, kwa sababu hii inawasaidia ni part ya recreation na pia ni interaction, wao wanabadilishana mawazo kwenye kutoka vyuo mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumeona ni umuhimu huo na tutaendelea kusupport Zahilfe Cup na pia na vyuo vingine vyovyote ambavyo vinafanya mashindano mbalimbali ya vijana.